Hizo tetesi kwamba anadai hajalipwa. Kibu mke wake na wanaye wako Marekani, wanaishi Marekani. Unaweza kusema kwamba inamwathiri kisaikolojia, unaweza kusema yes, kwa sababu ni changamoto, lakini challenge ambayo imempelekea Kibu mpaka sasa hivi asiwe Egypt ni hiyo challenge ya oh, Kibu is ready to serve the contract, na ndio maana aliingia mkataba wa miaka 2.
Ninaungana moja kwa moja na Carlos Sylvester, moja kati ya mameneja wa wachezaji hapa Tanzania, na huyu Sylvester Carlos anawasimamia wachezaji wengi sana kwa hapa Tanzania, hasa wale wachezaji ambao wanafanya vizuri sana. Na kitu ambacho kinazungumzwa sasa hivi ni kuhusiana na Kibu Denis Mkandaji hayupo kambini kwa Simba. Sasa mimi namtafuta hapa kwenye line ili niweze kuzungumza naye nini ambacho kimesababisha au kinasababisha kuona Kibu Denis hajajiunga na kambi ya Simba. Sylvester Carlos, kama meneja wa Kibu Denis naungana na wewe, nataka kufahamu kuhusiana na mchezaji huyu ambaye amejitwalia umaarufu mkubwa sana kuitwa Kibu Denis Mkandaji. Hayupo kwenye kambi ya Simba. Nini shida? Ni kitu gani ambacho kimesababisha asiwepo kwenye kambi Simba? Je, anaidai Simba kama ambavyo maneno yanazagaa au kuna shida gani ambayo tuifahamu kwa sababu wewe ndo meneja wake?
Unajua, kwanza nimefurahi kupata hii platform kwa maana ya kuweka baadhi ya vitu very clear, unaona eh?
Ndio.
Kwanza mchezaji anapokuwa free agent, mimi nakuwa 100% responsible kumuongelea, kujua status ya mchezaji kwa maana ya transfer, signing na vitu vingine.
Ndio.
Lakini mchezaji tayari akisha endorse contract na team, basically sisi ni kama tu tunakuwa tunafanyaje, tunakuwa kama tunamkabidhi ama tunamkabidhisha kwenye ile club. Kwa hiyo swala lolote kuhusiana na mchezaji, mwenendo wake, ameripoti hajaripoti, anaumwa, ni club. Ni club, umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo so far Simba ndo wako kwenye best position ya kuelezea mchezaji wao yupo kwenye status gani, kwa maana yupo kambini, yuko wapi, anaenda lini, kwa nini hajaenda, umeelewa eh? Lakini kitu ambacho labda mimi naweza nika clear down
Ndio.
ni vitu viwili. Kitu cha kwanza, juzi kuna sehemu nimesikia, nahisi hapo kwenye kituo chenu, mmoja wa wachambuzi alisema kwamba Kibu anadai hela na malipo ambayo hajamaliziwa na ndio maana amefanya mgomo. Mimi kama meneja thibitisha kwamba sio kweli, hakuna kiasi chochote ambacho Simba hawakumpa Kibu kutokana na matakwa ambayo yeye mwenyewe alihitaji. Kwa hiyo 100% whatever ambacho sisi kama management tulihitaji, Simba walifulfill 100%. Kwa hiyo hizo tetesi kwamba anadai hajalipwa, hapana. Simba walimlipa Kibu same day of the signing, walikuwa washamalizana 100%. Na moja kati ya vipengele ambavyo mchezaji alihitaji vilikuwa hivi kwamba he should be paid 100% prior to, na ikafanyika. Kwa hiyo huo uvumi au tetesi ni uongo, sio kweli.
Kwa hiyo sasa ndio.
Lakini
Lakini ndio.
umeanza kuniona. Lakini swala la pili, ndo kama hivyo nilivyosema kwamba club inatakiwa iwe kwenye best position ya kuliongelea swala ambalo linaongeleka au swala ambalo umeniuliza, kwenye a proper answer is the club.
Ndio.
Sio kwamba mimi sijui situation au sijui status, ni maadili yangu tu hayaniruhusu kuongelea swala la mchezaji ambaye tayari ana contract na Simba Sports Club.
Pengine hata kusema kama yuko kambini au hayupo kambini.
Kibu Denis alipata challenge ya passport yake kujaa,
Ndio.
kwa maana attachment ya visa haikuwezekana kwa sababu passport imejaa, na sheria za Tanzania ni kwamba lazima ufanye passport renewal ili uweze kuproceed na safari. Kwa hiyo hilo liko chini ya club, club inafuatilia hilo swala. I'm 100% sure very soon club itatoa statement kwamba status ya mchezaji so far ikoje. Lakini challenge ambayo imempelekea Kibu mpaka sasa hivi asiwe Egypt ni hiyo challenge ya passport.
Kwa hiyo Kibu yuko UK pamoja na wewe meneja au yupo Tanzania hapa?
Kibu yuko Tanzania. Kwa nini anakuwa UK bana, wakati yeye ashaenda likizo yake Marekani kwenda kuangalia familia yake? Kibu mke wake na wanaye wako Marekani, wanaishi Marekani. Kwa hiyo alikwenda Marekani akarudi kushughulikia swala lake la pasi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi taarifa ambayo imenyoka kabisa ni kwamba Kibu ana shida na Simba, Simba ana shida na Kibu, ila shida ni vile ni visa tu ambayo itakiwa aikamilishe.
Simba hawana shida na Kibu, Kibu hana shida na Simba. Vitu ambavyo havijakamilika ni very minor and technical upande wa club, kwa maana ya kufuatilia hizo issues za renewal ya passport na baadhi ya vitu ambavyo kimsingi na uhakika club inaendelea kuvifanya kwa upande wao, lakini hakuna shida yoyote especially swala la malipo kwenye upande wa Kibu kwa club, hakuna.
Kwa maana hiyo sasa haimuathiri kisaikolojia kutokujiunga na wenzie kwenye kambi, pengine haiwezi kumuondoa kwenye malengo ya mwalimu, kwa sababu mwalimu pia ni mgeni, amuoni kama inaweza ikawa changamoto hiyo pia.
Zipo challenge ambazo kimsingi zinakuwa nje, inaweza kawa nje ya matakwa ya club au matakwa ya mchezaji. A challenge is always a challenge. A challenge is a disappointing issue. Unaelewa? Kwa hiyo unaweza kusema kwamba labda ina muathiri kisaikolojia.
Ndio.
Unaweza kusema yes kwa sababu ni changamoto. Unaona, timu inaathirika kisaikolojia, yes, kwa sababu ni changamoto. But it's simply a challenge kama challenges zingine. Sidhani kama mchezaji challenges kama hizi huwa anapenda zitokee, au sidhani kama club huwa inapenda challenge kama hizi zitokee. Yeah.
Lakini kwa upande wako jinsi ambavyo uliongea na Kibu, yeye anasemaje sasa kutokana na hali ambayo inaendelea, yeye mwenyewe binafsi na wewe jinsi ulivyoweza kuzungumza naye?
Oh, Kibu is ready to serve the contract. Na ndio maana aliingia mkataba wa miaka 2. He is always ready. Hata leo yuko tayari ku serve contract.
Kwa hiyo challenge hiyo ambayo imemkuta manake mpaka kambi inaisha, yeye atakuwa yuko Tanzania tu au kuna jitihada zozote ambazo anaweza kaiwahi kambi ya Egypt?
Hilo sasa mimi ndo sifahamu. It's more of a club, ni internal issue. Kwa hiyo kama una access na watu wa club ama msemaji wa club, na hii anaweza akaliongelea vizuri zaidi.
Basi ni kushukuru sana Sylvester Carlos kwa kuungana sisi pia kutupa taarifa kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea, maana Watanzania kwa na maswali mengi. Sasa umetujibu kwa kiwango cha juu kabisa, hasa kwenye mipaka yake ni mkubwa sana.
Mimi swali langu mimi jibu langu kubwa ni moja tu. Kibu haidai Simba hata shilingi moja, haidai, tofauti na kile ambacho kiliongeleka, ambacho mimi nimekisikia, nimekiona kwenye mitandao. Watu wengi wame associate jambo hili kwamba Kibu ameigomea Simba kwa sababu Kibu anaidai. Sisi kama management tuna declare there is no debt between Kibu and Simba. Hakuna deni lolote baina ya management au club na Simba.
Kwa hiyo
Hakuna. Hilo ndo ambalo ndo mimi nilitaka niliongeleza hivi. Hayo mengine, kwa nini hajaripoti, ataripoti lini?
ndio.
Club iko kwenye best position ya kuliongelea zaidi.
Ila Kibu Dennis ndo anadaiwa na klabu ya Simba kutekeleza yale majukumu yake, kucheza kwa ubora na kukamilisha zile ndoto za Simba za kushiriki kwenye mashindano makubwa na kufanya vizuri pia.
Obvious, ukishaingia mkataba na club ikafanya vile ambavyo mmekubaliana kwa kipindi cha miaka miwili, of which tunavyoongea is simply a month or two. Kwa hiyo klabu inamdai mchezaji.
Basi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante, asante sana. Naam, nilikuwa napiga story na meneja wa Kibu Dennis na baadhi ya wachezaji wengi wengi ambao wako hapa Tanzania kama Mwamnyeto, Nondo Mwamnyeto, kama Kibu Dennis kama ambavyo nimeweza kumtaja, lakini Lameck Lawi pia ni meneja wake, Gift Mauya pia ni meneja wake, meneja wa wachezaji wengi sana kama Hussein Shabalala pia ni meneja wa Carlos Sylvester ambaye nilikuwa nazungumza naye. Sasa tulikuwa nazungumza kuhusiana na swala la Kibu ambalo limechukua sura kubwa sana na watu wengi kuwa wanajadili nini ambacho kinaendelea kwa Kibu Dennis Mkandaji, mbona aonekani kwenye kambi ya Simba? Meneja kazungumza hapa. Yapo mengi ambayo yanazungumzwa, lakini kaweza kuweka mambo hadharani kwamba Kibu haidai Simba hata senti moja. Kwa hiyo tubakie kuwa na hilo. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ume subscribe channel hii, kucomment na kulike pia amekuwa ni sehemu yako. Mimi nikushukuru sana, naendelea kuwa nasi wakati wowote kupitia Like Media. Ciao.